Unajua wadogo zangu nimewaita hapa niongee na nyie, kwa sababu yani naona mnapoelekea siko kabisa. Mnaweza mkawaona kaka zenu kama ni wakali wanawashukia, lakini mwisho wa siku mnazingua. Niwaambie ukweli. Au mnafikiri kwamba ujana unaisha? Haya mambo hayaishi, ila mnachotakiwa muangalie kwanza malengo yenu. Mkishakamilisha kile ambacho mnatakiwa mkamilishe, haya mambo mtayakuta tu, wadogo zangu, yapo. Kwani mnataka kuniambia kwamba mimi dada yenu siyaoni? Nayaona, lakini mpaka nimeamua kusoma, nimefika hapa nilipofika chuo. Yapo tu na mtayakuta tu. Mnakimbilia nini kwani? Ujana hauishi.
Unajua nini dada? Yaani sijui nianzeje kuongea. Maana kaka nadhani unamjua kaka jinsi alivyo. Tukitoka kidogo anaongea. Tukifanya chochote yani anaongea. Yaani isitoshe yani ishoti kaka ni anagubu.
Unajua, ngoja niwaambie wadogo zangu, vile unavyokuwa unaishi na mtu ndivyo anavyokuchukulia. Sasa kama nyie hamwezi kujiaminisha kwake, atawaamini vipi?
Asa dada, unamjua kabisa kaka ni mkali mkali mkali. Ukitoka kidogo ukichelewa kurudi anakufokea, anaanza kukupiga. Yaani hakuna hata kutoka nje.
Nisikize nikwambie mdogo wangu, nisikizeni niwaambie kwa makini. Unajua mnaweza mkaona kama kaka yenu anawabana, lakini mwisho wa siku ni anawatengenezea maisha yenu ya baadaye. Kesho na kesho kutwa mkija mkiwa na maisha mazuri, hamna hata ambacho mtampa. Lakini yeye ana play part yake kama mlezi wenu kwa sasa. Kwa wadogo zangu, mjitahidini basi mbadilike.
Sawa dada, nimekuelewa. Tunakuomba ruhusa.
Lakini wifi zanguni, si mnafahamu fika kaka yenu jinsi alivyokuwa mkali.
Ndio tunafahamu kaka mkali, ila na wewe unajua jinsi maingiliano mle ndani tunafugwa kama kuku wa kienyeji. Kwa leo tumeamua mimi na mwenzangu Mary tumefanya ni twende beach kwa kuwa leo ni weekend, kaka atachelewa kurudi, kwa hiyo tumeamua twende beach kwa refresh mind.
Lakini wifi zanguni, kwa nini mnapenda kunitafutia mimi matatizo? Mnafahamu fika kaka yenu jinsi alivyokuwa mkali. Alafu mimi kirahisi rahisi tu niwaruhusu nyie mwende beach.
Wifi, tunakuomba, tuja kukuomba wewe kwa sababu tunakuamini. Ila kumbuka leo ni weekend, kaka kaenda kazini atachelewa kurudi.
Wifi yangu, kaka yenu sidhani kama atanielewa jamani. Ndoa yangu itakuwa katika matata.
Ila wifi, kaka mimi najua na imani atakuelewa. Basi tunakuomba ruhusa kwenda beach. Kama ukiwa tumechelewa, kaka kai kurudi, mwambie tupo kwa kaka mkubwa.
Ah, sawa, nimekubali. Mimi nitamwambia kwamba mnaenda kwa mjomba.
Asante wifi yangu, ndio maana nakupenda hapo tu.
Lakini mkumbuke ndoa yangu wifi zanguni. Mimi nawapenda, ni chochote mnachoniambia tu mimi nawasikilizeni nyie. Lakini ndoa yangu.
Wifi usijali, tunawahi kurudi.
Ah, sawa.
Aya, kazi njema basi. Baadaye.
Ah, msichelewe.
Usijali.
Mbona hivi?
Poa.
Alafu mbona kana uko sawa?
Mimi nipo sawa bwana mume wangu.
Na uhakika.
Ndio.
Wakina Beatrice wako wapi?
Wako chumbani wamelala.
Wapo chumbani wamelala. Sasa mbona mimi nimeingia humo ndani sijawaona? Wamelala sehemu gani? Wakati mimi ulipokuwa hapa mimi nimeingia ndani, nimeenda kwa cheki, hawapo, ndio maana nakuja na kuona na wamelala nyumbani wapi? Nyumba ipi waliolala? Hiyo.
Mume wangu, mimi naomba tu unisamehe. Nimewaruhusu waende kwa mjomba.
Sasa mjomba yupi ambaye nisomjua mimi? Kwa sababu kwa mjomba unamzungumzia mimi ndo natoka. Mjomba yupi ambao walipokuwa kina Beatrice?
Kwa hiyo umetoka kwa mjomba?
Ya, ndo ninapotoka huko.
Mume wangu, mimi najua nilikuwa nakudanganya. Nimewaruhusu waende bichi.
Wadogo zangu mimi unaruhusu nenda bichi? Wewe Maga, wewe unaotafuta utalipata.
Wifi zangu nadhani mnajua jinsi gani ninavyowapenda. Ile juzi nimewapa ruhusa, mmenidanganya mnaenda beach. Unaelewa? Kaka yenu kaja Mbogo. Unajua Mbogo eh? Nikaanza nimeanza kama unavyonijua. Oh, sijui wamo ndani wamelala, kumbe ndani keshaenda. Kaja mbona ndani nimeingia hapo, nikaambia wameniaga wanaenda kwa anko. Akasema hivi unavyoniona hapa ndio nimetoka kwa anko. Ikabidi mimi nimwambie tu ukweli kwamba mimi nimewaruhusu wameenda beach. Hey. Kaka yenu alikasirika. Acha apolomoshe maneno yake anayojua yeye mwenyewe. Lakini ninachotaka kuambia sasa hivi. Umenielewa? Sitaki mniage mahali kokote. Mimi naipenda ndoa yangu. Umenielewa? Leo na kesho kutwa mimi naachika naenda wapi? Sina baba, sina mama. Mume wangu ndio kila kitu. Huruma yangu isije kaniponza. Mimi nimechoka, nimechoka.
Kwa hiyo umeshindwa kututetea?
Ningekuteteaje sasa? Kama sehemu zote ameshapita. Inabidi mimi nimwambie ukweli kwamba ni maruhusu ameenda beach.
Unajua hivi? Unajua nini wifi? Yaani mimi najua wifi yangu ni mtu mwenye akili sana. Kwa hiyo kaka pale, yaani unashindwa kuongea hata maneno mengine. Unaanza tu kuongea kwa kaka kaka. Kwani unashindwa kujiongeza? Wewe si mtu mzima wewe.
Maneno gani umwambie? Kwa hiyo mimi nihatarishe ndoa yangu kwa sababu ya upuuzi wenu nyie. Nimekwambia nimedanganya kila sehemu lakini kote kapita. Unataka nimwambieje? Hebu nifundishe wewe.
Okay. Kwa hiyo nataka kusemaje?
Ninachotaka kuambia, kuanzia sasa hivi mkitaka kutoka mwageni kaka yenu. Sitaki mimi mtu aje aniambie sijui hivi nataka kwenda bichi, sijui hivi naenda hivi. Sitaki. Bado ugali wangu naupenda upo.
Kwa hiyo nataka kusema hata nikiwa na shida ya vitu vya watoto wa kike nikamfuate kaka, si ndio hivyo? Kwa hiyo unanichukuliaje? Unachukulia mtu kipande au?
Bi, hebu angalia maneno ya kumwambia wifi yako.
We, tena nyamaza hivyo.
Maneno gani ya kumwambia wifi yako hivyo?
Nyamaza, nimekwambia nyamaza hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi unaingia upande wa huyo, si ndio hivyo? Mimi unaanza kunikana.
Malumbano usitaki. Umenielewa? Wewe umekua, si ndio? Ila nakwambia kitu kimoja. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Lakini ya kwangu ni hayo, nimewambia. Ugali wangu bado naupenda.
Alafu wewe unajifanya uko upande wake, si ndio hivyo? Mimi unaanza kunikana, si ndio hivyo? Sasa kaa hivyo hivyo hapo nitakuonyesha.
Nyie, Yaani mimi ninajua mmeshamaliza kazi mmekaa hapa kweli? Mpo busy mnachati na kazi hamjamaliza. Kwani mmekuwa hivyo lakini? Sinaongea na nyie? Eti mbona muongei? Kwa siku hizi hata kazi hamtaki kufanya tena. Yaani nyie mnataka muishi vile mnavyotaka nyie, mtakachoamua ni sawa. Afu mtamlaumu kwamba kaka yenu anawaonea. Si ndio? Mimi najua mmeshamaliza kazi mmekaa hapa. Mnachati na hata hamna hata habari.
Kwani dada, shida ni nini?
Kwani dada, si unatusaidia siku moja moja moja?
Siku moja moja. Ni siku moja moja. Hivi kweli mimi naamka nafanya kazi zote humu ndani na nyie mpo, hatuwezi kusaidiana kazi za humu ndani?
Kwani si leo tu?
Leo tu. Hivi inatokea leo tu. Mwisho wa siku mwanze kusema kaka yenu hawapendi. Haya, juzi mlivyotoka mkamwaga wifi yenu mlienda wapi?
Tuenda kutembea.
Mlimwaga mnakuja huku, huku mlifika? Eti huku mlifika? Kwa ndo maisha mlioamua kuishi hayo. Hem, badilikeni basi. Mnanielewa? Hey, jitahidini kubadilika. Hivi mnavyoishi sivyo, hamtafika.
Mwaka.
Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi?
Fresh.
Issues zinaendaje?
Mungu anajali.
Mayola vipi? Yupo wewe?
Mayola bwana, hadi jana nilimuona. Ila leo sijakutana naye leo.
Mimi nilikurupuka tu hapa asubuhi, yani hata sijaonana naye wala sijafanya nani mahusiano yoyote.
Labda yupo kwenye harakati zake. Mayola naye mtu wa kufosi.
Sema nini? Katika kupita pita maeneo yangu ile ya kujidai nini? Nikutana na mambo yetu yale chula mbili eh.
Wasichana.
Sasa wewe nitazungumzia nini? Nitazungumzia mambo ya mahela, mimi na hela.
Nakusikiliza.
Nakutana nao kama vipi ile mtoto fulani wa kibosi bosi amekaa chikopa nini.
Sasa katika mawazo ambayo umeongea kipumbavu, hilo wazo moja hapo. Hivi wewe unavyofikiria hiyo tabia unataka kufanya ndio tabia nzuri hapo? Mimi siafiki kabisa, sababu watu mnawataka nini? Aidha toka vitu viwili, kama sio wake za watu basi watakuwa umri wa kusoma soma.
Hali zako unajua unaandafia sana wewe muoga, yani umekaa waga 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 waga.
Mimi nachokwambia na maana gani? Yaani kuwa hivi mtu kaoa kweli mkewe anamgharamikia, alafu uje kutembea naye au aiza mwingine au wanao unawagharamikia, mtu anatembea utajisikiaje? Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Vitabu hivyo vinasema. Kwa yaani mtoto wa mwenzio muone kama mtoto, ndio maana mvushe barabara mtoto wa mwenzio. Ukimwona labda pengine ana kamasi mfute kama mtoto wako vile. Mwenye Mungu akakupata thawabu. Cha msingi wewe na Mayola mtakuja mtateketea.
Unatutisha na maana.
Mimi nimekuzidini vitu vingi sana. Nimekuzidini kumaliza shule, nimekuzidini kupajua Dar es Salaam, nimekuzidini pia kupajua mtaa huu. Sasa jifanyeni jeuri na mtakoma. Ujue hizi ndevu hizo kuta darasa kwanza ndevu.
Unajua hapa ndio wewe umefika wewe. Mbona hao hujawaona? Muda wote umekaa sija kukula hata ile.
Nisikilize, hizo sio sifa.
Nini?
Yaani wewe ni mpumbavu. Mwanamume asifa kutafuta fedha na kuwa kujenga kimaisha vizuri. Yaani kusifa wewe si kusimama umechukua demu kama kuku umekamata nini? Huo sio ujanja.
Mwanaume gani sielewa?
Ila Mary, sio kile unachoniambia, yani haraka haraka tu nianze kukiongea ongea. Lakini unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda Mary. Kwani
Kaka kaniambia ni wahi kurudi saa 12 niwe nyumbani na anajua nipo tuition.
sawa, wewe sasa saa ngapi Mary? Hizi ni saa ngapi Mary? Mbona unapenda kunifanyia hivi Mary?
Nielewe.
Nakuelewa Mary, ila wewe ndio hutaki kunielewa. Sasa saa ngapi? Basi turudi tena.
Hivi mkwangu, Mbona mpaka sasa hivi meli haijafika?
Lakini mume wangu, unajua usafiri unavyosumbua. Yaani
Halafu sikiza nikwambie. Wewe unawatetea sana wifi zako.
Chukua kaka. Kwa wifi.
marhaba.
Mary.
Abe.
Kwa hiyo ndio saa 12:30.
Usafiri ni shida. Mwalimu pia alichelewa kuja.
Una uhakika?
Ndio.
Halafu wewe siku hizi umebadilika sana.
Lakini mume wangu, usimwache apeleke begi ndani. Alafu na kingine ameshakwambia kwamba usafiri unasumbua.
Hivi wewe kwa unapenda sana kuwatetea wifi zako? Kwa hiyo mimi nawaonea, si ndio?
Sijakwambia kama unaonea.
Ila
Mwache apeleke begi, si utaongea naye baadaye.
kwa hiyo kesho na kesho kutwa wakiharibika, lawama ni kwa nani?
Kwako.
Lawama kwangu. Kumbe najua sio kwako wewe. Sawa sawa. Potea.
Yaani ndio maana unazeeka kwa sababu ya hasira.
Mimi nazeeka kwa sababu ya hasira, si ndio?
Kidogo umekasirika, kidogo umekasirika. Kwani ukimwambia taratibu akuelewi?
Alafu wewe talaka inakusubiri, pumbavu ije sipendi.
Uhakika hamna watu hapa? Tuje watu tatizo.
Hebu achana nayo, karibu.
Kwa hiyo sema leo nimeenjoy kuliko siku zote.
Mimi usiseme.
Hivi vitu ulivyonipa sitoka nikusahau.
Umeshaanza zamu yako kila siku.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Hamna. Kawaida hiyo. Mapema.
Yaani kama mimi jana ningekocha, nisingefunga timu ya vile.
Sasa lakini mimi naweza nikamlaumu pia naye kocha.
Oh, vipi?
Fresh vipi? Kaa kwanza.
Mungu sielewi unajua. Mwanangu nitoka kule mazingira kule demu mwanangu. Mwanangu nimeingia ndani akitoka nafika pale naingia pale nikawa na hofu muone mwangu. Nitaka kuingia muona na ti. Siko kwa hapa vipi? Wewe hapa ndo nyumbani, ingia hapa kwa mtu wako unaogopa.
Yaani
Mwanangu nimeingia zangu ndani nafanya mazingira yangu natoka nini sina mwagi demu vitu alivyonipa mwanangu. Mara kidogo na ile group mtu huyo hapo. Kufika ndani kakaangu kaanza kuepushana mimi nikachana. Mwanangu napokuambia mimi sielewi anaweza akaja kwa hata kama akija usiseme kaushia.
Sasa sikiliza, sikiliza. Haya ndio maisha. Unajua wewe na Mayola tabia zenu mnazofanya. Nyinyi mnapenda kuharibu watoto wa kike wa watu, wasichana wa watu. Sasa hayo maisha mnaenda nayo hayo. Siku hizi kuna maradhi, kuna magonjwa mengi.
ngoja kwanza boko. Unanisema unanielekeza.
Yaani mimi hapa sikusemi, nakwambia lazima uwe makini. Kama ushajiona umri wako kutamani mwanamke, basi imefika, toa hela, andaa gharama zako uende ukaoe.
Sasa wewe ukakurupuka tu kwenda kuoa. Unakurupuka kwenda kuoa, si lazima muanze mahusiano ya karibu afu baadaye mnaangalia na nifaa ile hivyo.
Ah. Kwa hiyo lazima uonje.
Wewe unataka kuniambia ulikurupuka tu afu ukaoa eh.
Nakuza lazima uonje.
Sasa kumbe
Sasa na wewe utaonjwa.
Hayo kawaida, ni ajali tu kazini.
Shogangu, umeona vinavyoendelea huko Insta?
Wifi yangu na hiyo Instagram yako.
Yaani nahisi Insta ikifungwa nitaumwa mimi. Maana kukaa bila kuperuzi siwezi.
Mimi nishakuchoka kutwa kuchwa Insta.
Wewe mtu wa wapi usopenda Insta? Mimi sijai kuona. Ishaanza umalaya wake kaka.
Unasema?
Ajiamini wifi yangu muone.
Jiamini hiyo vipi? Wanaamini kwao basi.
Nani huyu Beatrice huyu? Nakuja.
Kuliko tena mwenzetu, mbona hea hea?
Kopi amenipigia simu. Anasema huyu Beatrice amechukua sijui mwanaume wake huko ukamleta pale ndani. Alafu yani Kopi kawafuma. Sasa mimi naona ngoja kwanza niende huko kwanza.
Wewe unaenda wapi sasa?
Huu ni upumbavu, mimi siwezi kuvumilia. Ngoja kwanza nikawafundishe adabu kwa sababu watoto wanajifanya wamekuwa wale sasa hivi.
Wifi yangu nisikilize. Yaani hapo bora uende naye. Mimi kakangu ninavyomjua huyu anaenda kufanya mambo ya ajabu.
Shogangu ataharibu.
Nenda kajiandae.
Ngoja nibadilishe nguo.
Sinaongea na nyinyi? Tutumie lugha gani kuzungumza mpaka muelewe? Yaani mdogo wangu apate tabu kuwatafutia nyinyi hela ya kula, apate tabu kutafuta hela za ada za shuleni, apate tabu pia kwa mambo yenu ya kipumbavu haya. Kwa nini mnakuwa hivi? Waangalie kwanza misura yao kama makondoo vile. Sasa nazungumza hivi, hili jambo likija likirudia tena, likija likirudia tena, nakata shingo zenu. Mimi sio kama huyo mnayokaa naye. Mimi sio kuniwachezea, nitakata vichwa vyenu mara moja.
Baba. Mbona unafika mbali tena huko?
Hata kama nikifika Marekani wacha nifike. Au upumbavu mimi siwezi kuvumilia. Halafu na hii familia yangu na inyoosha familia yangu utulie.
Mimi nilikuwa natoa ushauri tu.
Mnanielewa nyinyi? Nasema hivi, sitaki tena kusikia upumbavu au jambo hili limejirudia. Likijirudia tena, mtakuja kujua kwa nini niliitwa kacha. Tokeni kwanza hapa. Tokeni! Angalie kama watu. Shemeji, familia inapoharibika, wa kwanza ni mdogo wangu, wa pili ni wewe. Mdogo wangu anapoondoka hapa anakuacha wewe. Kwa hiyo wewe tunakutegemea, usikubali haya mambo ya kipumbavu yajitokeze hapa nyumbani.
Lakini shemeji, watoto wameshaomba msamaha wanapaswa kusamehewa.
Mimi nimemaliza.
Basi tuwai.
Tangulia, takuja.
Sasa natangulia vipi na tulikuja wote hapa? Tufanye tu nyanyuke twende.
Mary, siku hizi sikuelewi kabisa bibi yangu. Yaani ukija nyumbani sifurahi yani kama ile zamani. Yaani ukija ni dakika 5, oh mara kidogo nataka niondoke, alafu unakuwa mkali. Nini tatizo?
Tatizo kaka.
Kaka amefanyaje wakati tuko mimi na wewe ndani? Kakako anakuwepo muda huo Mary.
Yaani kaka nikitoka tu kidogo lazima aongee. Kaka.
Simama dogo, nitakutafuta. Utanijua mimi nani. Hivi wewe Mary, nini unachokosa nyumbani? Hebu niambie. Sina kuuliza unatukulia mijicho? Hivi mitoto au haja kubwa? Hivi nyinyi mitoto au haja kubwa? Hem, sogea hapa. Sogea. Ukamba sogea. Sasa sikiliza. Kitu nitakachokufanya wewe utajua kwenye maisha yako. Sasa wewe na Precious ndio mtakuja kuniona. Beatrice. Wewe na Beatrice mtakuja kuniona pumbavu nyinyi.
Ah, mwanangu inakuwa.
Fresh makao.
Fresh harakati.
Mungu ajalie.
Issue ni.
Fresh tu.
Ah, ise.
Mbona lesi?
Wewe acha. Yale yale ya ndugu yangu.
Wewe nilikwambiaga wewe na mwenzako Mayola, mambo yenu mnaofanya lazima muasilike vitu viwili. Ukitembea na mwanafunzi, mke wa mtu, ukiwa mwizi, lazima uasilike mawili. Kama hujapata malazi, utapigwa, utapelekwa gerezani, utakufa. Sasa na usiombee ufungwe, yani upelekwe zako Ukonga, Segerea, Keko au Kingurungundu au Ng'aru Rufiji. Utajuta mimi nakwambia.
Mimi mnanichukulia mimi. Pumbavu Jazz Band.
Hivi mume wangu umechanganyikiwa?
Ndio nimechanganyikiwa.
Sasa unawafukuza wao wanaenda wapi?
Kwa mabwana zao.
Wewe sikiliza. Sihitaji msamaha, sihitaji kukusamehe mpumbavu yoyote.
Naomba tusamehe kaka.
Muovu.
Naomba tusamehe, usitufukuze kaka.
Wewe.
Hivi kopi umechanganyikiwa?
Yeye ndio nimechanganyikiwa, unatakaje?
Unafukuza watoto wanaenda wapi? Wanaenda wapi?
Kama mbona zao, kama mbona zao.
Ikiwa wewe ndio baba, wewe ndio mama, hawaendi kokote.
Ah, wewe unabishana mimi, si ndio? Wewe ndio mwenye nyumba hii.
Mimi ni mkeo.
Alafu wewe kaa kimya kabisa. Nyanyuka. Nyanyuka.
Usimpige, usimpige.
Nyanyuka.
Sasa unampigia nini?
Na wewe hata unaweza nikakutia mikofi vile vile pumbavu. Nyanyuka, nyanyuka. Shika begi lako. Toka! Pumbavu jetu. Wewe, shika begi lako pumbavu. Shika! Alafu na wewe unajifaa kidomodomo. Nyumba itakushinda pumbavu.
Sasa unafukuza wanaenda wapi?
Wewe sitaki kuona. Tokeni. Hivi kumbe nyinyi mnijui.